Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kusikiza neno la Mungu? Zamani wakati nimeajiriwa na Kaisari. Tunamjua Kaisari? Kaisari ni nani? Tumeitikia kwa nguvu lakini Kaisari ni nani? Ni dunia, eh? Waajiriwa wa dunia. Mabosi zetu. Kwa hiyo inawezekana kuna Kaisari wa dunia lakini yuko kanisani hapa. Haimaanishi ni wa dunia. Kaisari manake ni bosi wako au ni mtu anayekupa ajira. Ilikuwa ukiwa likizo utamani kurudi kazini, utamani uongezewe tena likizo nyingine. Au tuna zile long weekend zikianzia Alhamisi unatamani au Jumatano umefike mpaka lini? Mpaka Jumatatu. Lakini ukiajiriwa na Mungu, kadri unavyokaa nje ya uwepo wake ndivyo unavyojiona wewe ndio unayepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu weka target ya kutembea na Mungu kila siku kwenye maisha yako. Usije kanisani kwa sababu umeambiwa na mke wako leo ni Jumapili twende kanisani. Usimtafute Mungu kwa sababu ni Jumapili. Weka shauku ya kutembea na Mungu kila siku kwenye maisha yako. Ngoja nikupe principle moja ndogo sana ya namna ya kuomba kama sio muombaji, ama kila ukijaribu kuomba unashindwa. Nimsikiliza mtumishi mmoja akasema, lisali moja lina dakika ngapi? 60. Hakikisha katika kila lisali moja tenga dakika 6 za kuomba. Dakika ngapi? 6. Ukifanya kwa masaa 24 utakuwa umeomba masaa 2 na dakika ngapi? 40. Lakini kila lisali moja tafuta dakika 6, omba. Dakika 6 ni ndogo sana. Mshukuru Mungu. Na tulisema katika kuomba unatakiwa uombe kwa imani, uombe kwa hoja na nini? Na kwa bidii. Focus. Ukishindwa basi yale masaa 12 hakikisha unaomba kuanzia saa 1 asubuhi mpaka jioni. Pata dakika 6 6 kila lisaa. Utakuwa umeomba lisali moja na dakika 20 ambayo hujawahi kuomba kwa huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kila siku unampa muda Mungu wa kuongea na wewe. Iwe ni ratiba yako ya kila siku. Huwezi kuomba, soma neno. Huwezi kusoma neno, sikiliza kitu cha kimungu. Kwa sababu katika kusikiliza Mungu pia huzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia kwenye somo zuri sana, andika mwenye neema. Nifanye kama upendavyo wewe, nifanane nawe. Mwenye neema. Neema ni nini? Biblia ya Kiingereza inasema grace. Tunapozungumzia, tunaposema huyu ana neema, huyu ana neema, neema ni nini? Na je, neema inakamatika? Neema unaweza kuishika? Hii nguo ni rahisi kuishika. Hii simu ni rahisi kuishika. Beatrice ni rahisi kumshika. Penzira ni rahisi kumshika. Mote ni rahisi kumshika. Ni rahisi ukanionyeshea Mzee Weje yuko wapi ukamwonyeshea ni yule pale. Mzee Materu yuko wapi ukanionyeshea ni yule pale. Lakini swali la kujiuliza, nionyeshe neema.
Kuna mtu anaweza kanyosha mkono? Okay. Wote tunajua neema. Kama unajua neema nyosha mkono. Mnaogopa? Okay, kama tuzijui neema tunyoshe mikono. Kama tujui neema. Watatu hawajui neema. Tunaojua neema tunyoshe mikono. Hey, Mungu nisaidie na hawa watu. Siwajui wako upande gani sasa. Wanajua, hawajui. Kama hujui, kama unajua ama hujui pia nyosha mkono. At least kuna watu watatu wamesema hawajui neema ni nini. Lakini wote tumelisikia neno neema, si ndio? Na wangapi humu wanaitwa neema? Kuna watu watatu wanaitwa neema humu, lakini zaidi ya sita. Lakini tukasema unajua maana neema hawajui. Kwa hiyo umeitwa jina usilo? Sasa ni hatari. Kwa sababu katika kila jina lina maana nyuma yake. Mungu akamwambia Zakaria, mtoto utakayemzaa ataitwa nani? Yohana. Usimpe jina lingine. Mariamu akaambiwa, ye mtoto atakayezaliwa umuite nani? Yesu. Hata kama halikuwahi kuwepo hilo jina, lakini anaambiwa umuite Yesu kwa sababu lina maana katika ulimwengu wa roho. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, grace ni undesired favor. Kwa Kiswahili tunasema neema, ni tafsiri mtu, upendeleo. Kitu usicho stahili ila unastahilishwa. Hiyo ndiyo neema. Biblia ya Kiingereza inasema undesired favor of God. Hatukustahili lakini tumestahilishwa kwa favor ya Mungu. Sasa ina engo nyingi, lakini tunaposema neema ya Mungu, maana yake kiuhalisia tulishamtenda Mungu dhambi. Hatuna mahusiano na Mungu. Lakini Mungu akaachilia neema. Sasa neema iliyoachiliwa hauioni, ila tulimuona mjumbe aliyebeba neema. Na huyo mjumbe ni Yesu Kristo. Yaani maana yake kama Yesu asingekuwepo, neema isingekuwepo. Lakini aliyetoa neema aliingia gharama, lakini aliyepokea neema hakuingia gharama. Sisi tunaipokea neema bila gharama yoyote. Ila Mungu kuitoa neema ilibidi mwanae afe. Kwa hiyo kuna gharama ambayo Mungu aliitoa ili neema iweze kufanya kazi juu yako. Maana yake ulitakiwa kuilipia hiyo gharama upate hiyo neema. Kwa maana nyingine, tukisimama mbele za Mungu sisi ni watenda dhambi, ila neema inakuja inatufunika, tunaonekana ni watakatifu mbele zake. Lakini hiyo neema kupitia nini? Kupitia damu ya mwana wake nani? Yesu Kristo. Ndio maana anasema tunaokolewa kwa nini? Kwa neema, si kwa matendo ya sheria. Kwa sababu kwa matendo hakuna mwanadamu anayeweza kumpendezesha Mungu, hakuna. Sasa siingii leo upande huo. Leo ninamzungumzia mtu mwenye neema. Tukiingia huko hatutatoka. Mtu mwenye neema manake ni mtu anayetembea na favor ya Mungu. Huyu mtu tumesema hii neema aliipata bila kugharamia chochote. Ngoja nikwambie, mtu mwenye neema ni mtu ambaye mnalala naye masaa 12 hasomi kama wewe, lakini mkiingia darasani anakuwa wa kwanza. Huyo mtu tunasema na nini? Ana neema. Mtu mwenye neema ni mnafanya naye biashara kwenye eneo la biashara, Wewe unafanya sana kazi au unajishughulisha sana, lakini kwenye matokeo anakuzidi. Tunasema huyo mtu ana nini? Ana neema. Mtu mwenye neema, mtakuwa kwenye interview watu 100, atapata kazi yeye wenyewe, wengine wote mtakosa. Tunasema huyo mtu ana nini? Ana neema. Kuna kaka ameshuhudia hapa, anasema walikuwa 60 na siku hiyo alipeleka barua, hajui kama kulikuwa kuna interview. Alafu barua yake ikajump mpaka akaonekana yeye. Alafu akaingia kwenye interview, anamaliza anaambiwa subiri. Alafu baada ya kumaliza wakachaguliwa 6 yumo, wakachaguliwa 3 yumo. Alafu na ile kazi akaipata. Mtu kama huyo usishindane naye, ana favor ya Mungu ambayo haipo kwenu. Sasa katika hii dunia jifunze kuidentify watu wanaotembea na favor ya Mungu, watu wanaotembea na neema. Ukimjua huyo mtu, nenda kajiambatanishe naye, kwa sababu neema yake itaambukizwa na wewe, na wewe utaanza kutembea na neema yake. Halo. Mwaka huu macho yetu yatakuwa wazi sana. Nikikuona una neema ya biashara na mimi sio mfanya biashara, nitakuja kukaa na wewe. Nikipata VF10 nitakuwa nakwambia, I say, hiki 10,000 unaweza kufanyia nini? Utakuwa una neema, utaniambia hiyo tuuze mchicha. Mimi sitauza, ila wewe una neema ya biashara utauza. Nikikuona unaomba, una neema ya kuomba, nitajiambatanisha na wewe. Kwa sababu ninajua mimi nikiomba mwenyewe dakika 5 nyingi nitalala. Ila mwenzangu una neema ya kuomba masaa 6 bila kuchoka. Nikiambatana na wewe kuna kitu utaniambukiza tu. Na mimi nitaanza kuomba nusu saa, nitaanza kuomba lisali moja. Hiyo neema sina, lakini kwa sababu nimeambatana na mtu mwenye neema, neema ina mtindo wa kuambukiza, inavuta kama sumaku. Na ndio maana mwenye tabia mbaya akikaa na wewe mwenye tabia nzuri, usipokuwa makini na wewe unakuwa na tabia mbaya kama yake, kwa sababu kuna roho nyuma yake, ana neema ya kuleta manini? Uharibifu. Mwenye neema usishindane naye. Narudia tena, mwenye neema usishindane naye, kwa sababu kuna nguvu anayo yeye. Na ngoja niwaambieni, mtu mwenye neema sio mtakatifu. Sio kama naeleweka. Haimtaji mtu awe mtakatifu awe na neema. Neema ilikutafuta wewe ukiwa mwenye dhambi. Neema ya Mungu ikakudondokea ukiwa mwenye dhambi. Tunapokuja kwenye utakatifu kuna kuongezeka, ndio maana tunasema ni neema juu ya neema. Lakini kuna neema mtu ulivyo Mungu anaiachilia kwako. Kuna watu hata hawamjui Mungu. Kuna watu hata sio walokole. Lakini kuna eneo fulani ni eneo lake la kazi au la biashara, humtoi. Ingekuwa kila ukiokoka ndio unapata neema, walokole wote wangekuwa na neema za kufanya vitu vikubwa. Lakini sio kweli, si ndio? Kwani walokole wote ndio matajiri? Walokole wote ndio wafanyakazi wameajiriwa? Walokole wote ndio wafanya biashara? Hapana. Neema ikiachiliwa kwako, ndio maana tunasema ni kitu usichostahili, ila Mungu anakustahilisha tu. Ni neema anakuachilia. Sasa ukimwona mtu yupo ana neema yake na yupo kwenye majira yake, ndugu yangu usimrushie mishale. Nenda kakaa naye karibu, kwa sababu atakapokimbia ukiwa naye karibu naye utakimbia. Ubaya, watu wenye neema tukiwaona wanasogea, sisi tunachukuaga mawe na kuanza kuwarushia. Tunashindwa kujua kwamba unayemrushia sio yeye, unashindana na neema ambayo iko ndani yake. Ile neema ndio inayomsaidia yeye aweze kufanya vitu vya tofauti kuliko wewe. Kwa hiyo unachoshindana nacho, unashindana na neema, wewe ukidhani unashindana na mtu. Huyo mtu anaweza akakaa kimya, lakini bado atakushinda. Anaweza asiongee, atakushinda. Anaweza asifanye presentation popote mwaka mzima, lakini kazi zote zikapelekwa kwake. Anawezekana asiongee na bosi, lakini safari zote akapewa yeye. Ni kwa sababu gani? Ana neema na kibali kiko kwake. Wewe unashindana naye physically, unashindwa kujua kwamba kuna kitu kisichokamatika kiko ndani yake kinamsaidia asogee. Mgeukie mwenzako, mwambie una neema.
Neema yako iko wapi? Muulize, neema yako iko wapi? Muulize, akwambie. Hakikisha anakwambia ana neema kwenye nini? Afu andika chini. Afu tuingie kwenye somo. Kuna watu mnaangalia hamuongee. Muulize. Kwa sababu kuna maana kubwa sana tunapoelekea. Hau hamjuani? Au uliyekaa naye ni baba mwenye nyumba? Au mama mwenye nyumba? Amekujibu? Hajakujibu? Hajui ana neema gani? Hapana, haiwezekani. Kila mtu ana neema. Hivi ukijiangalia sehemu gani ambapo hutumiagi nguvu sana, hustruggle lakini vitu vinasogea? Hakuna. Muulize vizuri. Akikwambia andika, afu ndo tuanze somo. Amekujibu eh? Weka pembeni. Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi 11. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nataka nikuonyeshe mtu anayetembea na neema, mtu mwenye neema. Waamuzi, Judges 11:1-6. Mwenye neema anawezekana ameomba likizo mwaka mzima kazini, lakini kila siku anaongelewa yeye. Au kwa mfano mkaka na mdada walideti, afu huyo kaka akapata neema kwa huyo binti. Huyo binti hataki kwenda kudeti kwa mtu mwingine, utashangaa kikana huyo kaka mwingine kila siku anamwambia, lakini unavaa kama fulani. Hivi kwa nini usichane nywele kama fulani? Usivae socks kama fulani? Mwenzako ana neema. Hasauliki. Ila ubaya kwa wakaka sasa, ukianza kumwambia mdada, sasa ungeka lasa kama fulani. Kuna jicho dada anatoaga. Hivi unanichukuliaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wote Waamuzi. Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka 6 nitasoma. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana. Tumefika wote. Naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mstari wa pili. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Mstari wa 3. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuri walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Mstari wa 4. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Huyu ni mtu mwenye neema. Mazingira hayamwogopeshi mtu mwenye neema. Mwenye neema hashindani na wewe kwa maneno, anaiachia neema ipigane na wewe. Mwenye neema mchukue leo, mpeleke kwenye ukame, mpe muda tu. Kwenye ukame kunabadilika kuwa kwa kijani. Mwenye neema akiingia sehemu kame inachanua.
Mwenye neema akiingia kwako kama una kisirani, utakuwa na amani. Mwenye neema kuna favor anatembea nayo ambayo haielezeki. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza. Huyo Yefta anatokea katika kabila la Wagileadi. Inaanzwa kutajwa kwanza jina lake Yefta. Lakini kitu cha pili linakuja kabila lake linaitwa Gilead. Sasa ukiangalia katika makabila 12 ulioni kabila la Gilead. Usichanganye Gilead na Gadi. Hawa ni watu wawili tofauti. Gadi sio Gilead. Gilead ni koo ya kabila la Manase ambalo lilikuwa na kuwa kama kikabila, ambalo linakaa sehemu inaitwa Gilead. Kwa hiyo Gilead ni kama sehemu unaita Dodoma. Alafu kuna watu hapa tunawaita wa Dodoma, sio Wagogo. Alafu hakunaga mtu ambaye kabila ambalo linaendana na mkoa, eh? Au lipo? Halipo, eh? Wachaga hapatagi Chaga kule, kunaitwa Moshi, sio Kilimanjaro. Singida haiti wa Singida. Yes. Sasa Gilead ni eneo ambalo liko kati ya Efraimu na Manase. Hawa ni ndugu. Hiki kikoo kikatokeza, alafu kikaanza kuwa kikubwa. Kilivyokuwa kikubwa kwenye hilo eneo, kikabila kikatokea kinaitwa Gilead. Lakini wakiongea wanasikilizana. Ukisoma milango ya mbele walikuwa wanatofautiana kwenye lafudhi. Unamjua huyu ni Mgileadi, huyu ni Muefraimu. Biblia inasema hivi, Yefta baba yake alikuwa anatokea Gilead. Alafu inaelezea tena sifa ya huyu Yefta. Inamwambia kwamba alikuwa mtu shujaa, lakini haijaishia tu shujaa, imeongeza kwamba ushujaa wake ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Yefta ukimweka kwenye mieleka utamshinda Yefta, lakini sio vitani. Neema yake anaijua iko wapi. Kwenye vita Yefta ni shujaa. Yefta ukimchukua ukamweka darasani, ni rahisi sana ukamwona kwamba hana akili za darasani, kwa sababu sio neema yake kuwa msomi. Neema yake ipo kwenye vita. Ukimchukua Yefta ukamweka madhabahuni, hata kuomba dakika 2 hawezi, kwa sababu sio neema yake ilipo. Neema yake ipo kwenye vita. Yeye ni shujaa kwenye vita. Mpaka nchi nzima ya Gilead inamtambua Yefta kwamba ni shujaa wetu. Swala la kujiuliza, wanakutambua wewe kwenye kitu gani? Sikiza, chochote unachokifanya kama hakikuletea utambulisho hapa duniani, hakina maana kwako. Unatafuta kuishi kusogeza siku duniani. Hatupo duniani kwa sababu ya kusogeza siku. Tupo kulitimiza kusudi la Mungu kwenye neema ambayo Mungu ametuwekea. Ngoja nikwambie, usipoteze muda. Jana nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, nikamwambia tafuta kitu ambacho kitakutambulisha duniani, sio kitu ambacho kitakuta wazazi wako wanakitaka wewe ukifanye, kwa sababu hakitakuletea faida yoyote. Utakuwa mtu wa kawaida. Na hatujaumbiwa kushika kila kitu. Kuna kitu kimoja Mungu amekiumbia ndani yako, kiko ndani yako. Wewe ni shujaa katika nini? Hicho ambacho umemwambia rafiki yako ni shujaa kweli? Akikuangalia na kuona wewe ni mfanyabiashara, kijijini kwenu wanajua wewe ni mfanyabiashara, mtaani kwenu wanajua kwamba wewe ni mfanyabiashara, familia yako inakujua ni mfanyabiashara. Wewe ni shujaa kwenye nini? Tukitaja anaitwa Godfrey wa Benjamin wa Kihogo wa Msoma, mhubiri wa Mungu Dodoma. Atisi na watu 200 hapo wanaonisikiliza. Wewe una watu hata 10. Ukijiona huna majibu, ujue kupo kwenye sehemu ambapo wewe sio shujaa. Kuanzia huu mwaka usifanye kimazoea. Tafuta eneo lako lenye neema, kaa hapo kwenye neema yako. Hata kama hakina matokeo sasa hivi, neema haijifichagi, neema haiongopi. Iko siku neema itang'aa tu. Watakujua dunia kwa sababu ya kitu unachokifanya.
Mungu nisaidie, watu waitikie amen. Biblia inasema hivi, mbali na ushujaa wake kuna kitu kinaendelea. Biblia inasema naye alikuwa ni mwana wa mwanamke. Angalia sifa zote nzuri zinaharibiwa kwenye background ya Yefta. Inaendelea nasema tena, Gilead akamzaa Yefta. Maana yake huyu mzee Gilead kabla hajapata watoto wengine alienda akalala na nani? Na kahaba. Yaani zamani makahaba walikuwa wanajulikana. Kwa hiyo alimpata Yefta, lakini Yefta mama yake ni kahaba. Yefta anakuwa mkubwa, lakini background yake haijapotea. Asili ya Yefta bado inaonyesha, mbali na ushujaa ambao unao, lakini wewe bado ni mtoto wa kahaba. Sikiza, Yefta kutafuta ukahaba. Yefta aliukuta ukahaba uko kwa mama yake. Na watu wakimtambua Yefta wanamtambua ni shujaa, lakini mwanamke wa kahaba. Sikiza, chochote unachokifanya, yani chochote unachokifanya kinakuwaga kina matokeo mbele. Yanawezekana yasikuathiri wewe, yakaathiri watoto wako. Kuwa makini na chochote unachokifanya sasa hivi hapa duniani, kitakuja kuwaathiri watoto wako big time. Unakuwa mwizi, inawezekana usione madhara ya wewe kuwaibia watu, ila watoto wako watasafa kwa tabia zako unazozifanya sasa hivi. Kuna sehemu watoto wako watataka kusaidiwa, hawatasaidiwa, sio kwa sababu wana tabia mbaya, kwa sababu background ya baba yao ni mbaya. Kuna muda utawaingiza kwenye mauti, wanatafutwa kuuawa, sio kwa sababu wameua au wametenda dhambi, ni kwa sababu wewe baba ulifanya vitendo bila kujua watoto wako miaka 20, 30 mbele kitu gani kitawatokea. Laiti mama Yefta angejua nitakuja kuzaa shujaa, angeacha kuwa kahaba. Angelinda kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, sio kwa sababu ya faida yake, kwa sababu ya faida ya vizazi vyake. Sikiza, Yefta hata akiwa mkubwa kiasi gani, historia ya mamake haifutiki kwenye maisha yake. Chochote unachokifanya kwenye hii dunia kinaachaga alama. Sikiza, huyo binti unayekaa naye sio mtoto wako, unavyomtesa haongei, lakini alama inabaki kwenye moyo wake. Kuna siku atakuja kuambia watoto wake, niliishi na yule mama shangazi yenu alinitesa. Kile kitu kitaweka alama kwa watoto wake. Mama Yefta alishakufa, lakini sifa ya mama Yefta haikufa. Ndio maana ukienda kuulizia sehemu, ninaenda nataka niende kwa kina Mote, wanasema yule Mote ambaye babake mlevi yule. Sifa mbaya ndio inayomtambulisha mtu kwa haraka kuliko sifa nzuri. Wanasema unaenda kwenye familia ya wachawi. Wanajuaje wachawi? Ni sifa ya nini? Ya familia. Mwaka huu kataa kutengeneza background za watoto wako mbaya kwenye maisha yao. Hata kama wewe umri umeenda, umeona hujafanya chochote, usifanye chochote kinaachaga alama kwa watoto wako ambacho baadaye kinakuja kuharibia sifa njema ambazo wanazo. Mama Yefta laiti angejua alichokibeba isingetoka. Na Yefta kwa asili anatakiwa kuiga tabia za mama yake. Lakini angalia kitu cha ajabu, katikati ya kahaba anatokea shujaa.
Katikati ya maskini anatokea tajiri. Katikati ya wasiokwenda shule peke yako umechomoka, wewe ni mkurugenzi. Katikati ya wasiojulikana peke yako umechomoka, wewe unajulikana. Sikiliza, Mungu huviinua vitu vinyonge katikati ya mavumbi na kuvipa heshima. Lakini kinachokuinua sio kingine, neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata wakuzibe na kukuwekea mawe, kuna siku tu utachomoka. Sikiza, Yefta mama yake ni kahaba. Maana yake anamnyonyesha mtoto, anamwacha usiku, mama anaenda kwenye biashara nini? Ya ukahaba. Mama hana time na mtoto. Lakini kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya Yefta hakikuangalia mazingira ya mama yake ili kisitoke. Ngoja niwaambieni wapendwa, kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako hakiwezi kuwa defined kwa sababu ya mazingira ya nyumbani kwenu. Sio kwa sababu kwenu ni masikini kwamba wewe utakuwa masikini. No, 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 never. Sio kwa sababu kwenu hawaongei Kiingereza na wewe hautaongea Kiingereza. Never. Sio kwa sababu kwenu hamna mtu alienda kusoma Uingereza, wewe hautaenda kusoma Uingereza. Never. Neema yako itadefeat mazingira ya kwenu. Yefta inafika muda, sio tu Dodoma wanamjua, Singida wanamjua, Kinondoni wanamjua, Ilala wanamjua, Mwanza wanamjua. Alafu kiulizia historia yake, babake ni mlevi. Ngoja niwaambie, viongozi wangapi wa serikali ambao tunao ni mawaziri wa bunge? Fuatilia historia za kwao, sio nzuri. Si ndio? Hata wewe, hem, turudi kwa baba yako au babu yako. Historia yake ikoje? Unajua historia ya kwenu, si ndio? Lakini historia ya kwenu imeweza kudefeat neema ambayo Mungu ameweka ndani yako? Haikuweza kudefeat. Bibi yangu inaendelea inasema hivi. Mkewe huyo Gilead akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Mzee Gilead akaoa, akapata watoto. Kiuhalisia Yefta ni mkubwa kuliko wadogo zake. Lakini angalia, kwa sababu ya background ya Yefta, watoto wanamtoa kaka yao kwenye nyumba ya baba yao. Sikiza, kuna watu wana maneno ya fitina, hawana nguvu za kimwili ila wana nguvu za kimaneno. Sikiza, Yefta ni shujaa, yani alikuwa na uwezo kushikia upanga kawakata kata wote wale. Lakini umuone watoto wakikimbia, ila Yefta anawakimbia wadogo zake kwa sababu ya maneno. Yaani wakiamka asubuhi, yo, ndio maana mamako kahaba wewe. Huyo ndio maana umezaliwa na kahaba wewe. Yefta akienda, akirudi, kuna maneno yenye ukweli yanayouma. Sijui kama tunajuaga. Huyo kuna watu wanakutaniaga afu unajua ili huu ukweli lakini unauma. Afu hao watu wanakera. Wakikuona wanakukimbilia. Wanaanza kukutania kwenye kitu cha ukweli ambacho unacho. Na mtu mwenye maneno ya fitina ni mbaya kuliko mtu anayekupiga ngumi. Maneno yake yanaumiaga ndani, yanakuumiza ndani. Ni bora mtu anayekupiga kibao unaweza kumvumilia, lakini sio mtu anayekuambia maneno makali. Sikiza, shetani kuwatoa kina Hawa kwenye bustani ya Eden hakuhitaji kutumia nguvu. Alitumia nini? Maneno. Aliachilia maneno kwa Eva yakambadilisha Eva. Watoto wa mzee Gilead walipotaka kumuondoa kaka yao Yefta kwenye nyumba yao, kitu kimoja tu walichokitumia, walitumia background ya Yefta kudefeat kitu ambacho kiko ndani ya Yefta. Wakitaka kukuondoa kazini, watu wanajua udhaifu wako uko wapi. Wataanza kucheza na maneno kwako. We mwenyewe utaresign hiyo kazi. Watakwambia usipo resign tunaenda kumwambia boss namna ambavyo mwaka jana uliiba zile hela. Ni maneno tu. Alafu akipita ambia umeshaandika barua.
Mimi naenda kwa bosi, alafu anakuonyesha kabisa naenda kwa bosi, naenda. Wewe unasema basi sio shida. Unaachia hiyo nafasi. Kuna watu wana maneno wanajua kabisa hujalipaga kodi. Waambia iachie itenda, otherwise tunaenda kukuchomea kwa walipa kodi. Maneno yanakuondoa kwenye nafasi, sio kwa sababu hauna neema, ila maneno yana uwezo mkubwa sana wa kuharibu kitu cha kimungu ambacho kiko ndani yako. Yefta, Biblia anasema hivi, walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta. Alafu anasema hivi, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine kahaba. Swala kujiuliza, kwa nini Yefta akasirike kutoka sasa hivi? Kwani ni uongo hajazaliwa na mwanamke kahaba? Ni kweli mamake nani? Ni kahaba. Lakini why now Yefta anatafutwa kuondolewa? Kwa nini sasa hivi Yefta kitu chake kizuri alichokitengeneza kwa miaka yote kinatafutwa kuharibiwa sasa hivi kwa sababu ya background ya mama yake? Alafu hao watoto wanasema hivi, tuna kitu ambacho sisi tunakitaka wewe Yefta usikipate. Hatutaki uwe mrithi wa mali za baba yetu. Watoto wa mzee Gilead wako tayari kumpoteza Yefta ambaye ni shujaa wa nchi, lakini washikilie nyumba ya baba yao moja. Mtu mwenye neema unaweza ukamnyang'anya nyumba, lakini usinyang'anye nyumba ambayo iko ndani ya moyo wake. Mtu mwenye neema unaweza ukamnyang'anya biashara, lakini hutaweza kunyang'anya biashara ambayo iko ndani ya moyo wake. Mtu mwenye neema unaweza ukamnyang'anya gari, lakini hautaweza kunyang'anya magari ambayo yako ndani ya moyo wake. Hawa watoto wanashindana na matokeo ya vitu vya baba yao, wanashindwa kujua kwamba Yefta ana neema ya kuvitafuta vyote kwa dakika. Laiti wangejua wasingemharibu Yefta kwenye matokeo kama walikuwa wanataka kumharibu. Wangetafuta namna ya kuharibu neema ambayo iko kwa Yefta. Ubaya, neema ambazo Mungu ametupa hazionekani kwa wanadamu, zinaonekana kwa Mungu na kwako ndani yako. Ngoja nikwambie, kama wamefanya fiti na kukufukuza kazi, mwambie Mungu asante kwa sababu kuna kazi nyingine unakwenda kunipa. Kama wamechukua nyumba, mwambie Mungu asante wamechukua nyumba kwa sababu kuna gorofa unakwenda kunipa. Kama wamechukua gari, mwambie Mungu asante kwa sababu kuna V8 unakwenda kunipa. Usiendeshwe na IST ambayo unayo, sio neema yako hiyo. Kuna neema ya kukaa juu. Gari likiingia kwenye tuta ulisikii kama limeingia kwenye tuta. Unanesa nalo kushoto, linarudi kulia, linakaa sawa. Hawa watoto wanaangalia mali za mzee Gilead, alafu wanamwangalia mtu mwenye neema, wanajilinganisha naye kwenye mali za baba yao. Yefta akamwambia hivi, hivi napata kero kwa sababu ya hivi vimali. Biblia inasema hivi, hawakumfukuza. Yefta aliondoka akawakimbia nani? Ndugu zake. Mtu mwenye neema, ndugu yangu, hakiona hapa hamumuelewi, siku zote hugeuka na kutafuta njia nyingine, kwa sababu anajua neema nilionayo, hata kama mmechukua mashamba yangu, nipeni mwaka, kesho ninawazidi kwa idadi ya mashamba ambayo ninayo. Wewe usiyekuwa na neema ndio unayeng'ang'ania mirathi ya kaka yako. Ukianza kuona unang'ang'ania mali za marehemu, jua kwamba umeshindwa ku identify neema iliyopo ndani yako. Kweli kaka yako atafute mali na mke wake, unasimamia kwa kuandika kwamba huyu ni damu yetu, ile nyumba ya kwangu. Shame on you kabisa. Na yeyote ambaye yuko mahali hapa, using'ang'anie mali usizozitafutia na kuzitolea jasho. Ninarudia tena, sio kitu cha kimungu. Unaacha alama kwa wale watoto wa marehemu. Watoto wako watapata shida kama ambazo wanapitia wao. Usijitafutie laana kwa kutamani mali usioitolea nini? Jasho. Usije kuwa kama watoto wa mzee Gilead. Hii ni mali ya baba yao.
Yefta ni sehemu ya mtoto wao. Walitamani aondoke, warithi mali ya sehemu ya Yefta kwa sababu tu mama yake ni kahaba. Mdogo wako alifanikiwa kwa mali, akatangulia. Waite watoto wake, wape mali zao zote. Wakiamua kukupa kama baba yao mkubwa, shukuru kwamba baba mkubwa umetulea vizuri. Katika nyumba ambazo tunazo, tumeona ulimtunza kaka yetu vizuri, baba yetu vizuri. Na wewe chukua hii, waambie wanangu asanteni. Ukiona hujagaiwa, using'ang'anie. Unaletaje undugu kwenye mali, hukuleta undugu kwenye kutafuta? Katafute naye uwe na haki ya kusema hii ni sehemu yangu. Kuondoka kwa Yefta kulikuwa kuna pande mbili. Wakati Yefta anaondoka, watoto wa mzee Gilead walifurahi. Walijua wameshinda. Wamemshinda Yefta. Alafu walijua jina lake limeharibika. Wakati wanafanya hivyo, wanashindwa kuelewa kwamba katika ulimwengu wa roho pia wanatumiwa na adui bila wao kujua. Ujue adui anaweza kuona kila mtu mwenye neema hapa, eh? Yaani katika ulimwengu wa roho grace yako inaonekana. Ulimwengu wa giza wanaona na ulimwengu wa nuru wanaona. Adui anachokifanya shetani, hawezi kuinyang'anya neema ambayo iko juu yako, hawezi. Atakachokifanya, ataleta distraction, ataleta uchonganishi, uondoke kwenye ile neema usifanyie kazi, ukafanye kitu kingine ambacho nyuma yake hakuna neema ya Mungu. Kwa mfano, Mungu amekudesign wewe kuwa mwalimu. Walimu wa Amlese, tunyoshe mikono. Walimu wengine, unakuta Mungu amekudesign kuwa mwalimu, na ukiingia hata kwa watoto wadogo wanakuelewa kuliko mtu mwingine. Ndicho kitu ambacho Mungu amefanya nini? Amekupa. Juu yako kuna neema ya kufundisha. Unaweza usisome vitabu mwezi mzima, lakini ukiingia darasani kila siku una material ya kufundisha. Lakini tumpe kaka Mote hapa kafundisha. Atakesha siku tatu na akienda darasani haeleweki. Kwa sababu hilo eneo sio nini? Sio la kwake, hakuna nini? Neema ya Mungu haiko juu yake. Sasa adui anachokifanya, anajua una neema ya ualimu ndani yako. Atakachokifanya katika shule uliopo, ataanza kuleta distraction ili uache kazi. Atakuletea mtu ambaye atakuwa anakuudhi kila siku, anakutukana, anakusingizia mabaya. Unajiuliza, mbona sijafanya hili? Kwa nini mimi naambiwa nimeiba hela? Kwa nini mimi ninaambiwa sijaandaa masomo, sijaandaa vipindi? Mbona nimeandaa na nimesubmit na nimefundisha, nimesaisha? Maneno yanakuwa makubwa, yanafika kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anakusikiliza, anakupa. Mwishowe, yani shutuma kwako zinakuwa nyingi. Kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, adui hutengeneza watu ili waweze kukuondoa kwenye neema yako. Kwa hiyo kunafika muda unasema, Bwana, mimi ualimu basi. Kuna mtu anaandaliwa. Yule mtu anayeandaliwa anakuletea wazo, anakuambia, sikiza nikwambie, chukua hela zako, mshahara huu na mafao yako, kuna mashamba ya kulima. Angalia, mimi niliingia, nimelima eka moja, cheki utajiri ambao ninao. Sasa hivi nimeongeza eka tatu na ni eka tatu zote zimechukuliwa. Yeye ana neema kwenye nini? Kilimo. Anataka kukushawishi wewe utoke kwenye neema yako. Kwa hiyo ni rahisi ukamwangalia yeye bila kuangalia neema iliyopo juu yake. Wewe ukatamani mafanikio aliyoyapata. Ukatoka kwenye neema yako ukaresign kwa sababu huku unanyanyaswa, ukaenda kulima. Mtalima wote, yeye amelima pale, wewe unalima hapa. Anakupa wasimamizi wale wale, wote mnatumia mbolea ile ile, mnatumia maji yale yale. Na wewe umejenga na kibanda kwa sababu huna kazi tena mjini. Unakaa shambani. Kwenye mavuno kuna vitunguu vya aina tatu. Kuna ile vikubwa wanaitaga vya wapi vile vikubwa? Sio Karatu au Singida, eh? Vile vikubwa. Alafu kuna vile vya kati. Alafu kuna vile vidogo.
Sasa utalima, utapata hata vile vidogo, kuna vidogo vyake ambavyo vitatokea kwenye shamba lako tu. Alafu mwenzako yatatokea matunguu, sio vitunguu, matunguu. Kwenye gunia moja mwenzako anaweka tu vitunguu 30 vimejaa. Kwako unaweka vitunguu 100,000, havijai gunia. Unatumia nguvu kubwa, muda mrefu, gharama kubwa. Ni kwa sababu ulienda sehemu isiyokuwa na nini? Na neema yako. Mwaka huu usiendeshwe na matokeo, endeshwa na neema iliyokaa juu yako. Hata kama sasa hivi haina matokeo, wewe subiri, ni swala la muda tu. Matokeo yatakuja kwa sababu upo sehemu sahihi kwenye neema yako. Sasa ukitaka kufuata mkumbo, ndugu yangu, unaliona pela, utaenda kulima tikiti, litatoka dogo kama nini? Kama pela. Kwa sababu neema haipo kwenye ukulima. Huyu mmoja anajua, mimi na Daddy Bella tulikuwa wakulima. Mnapotuona hapa, mimi nilishai kuwa mkulima. Msinicheke sasa. Tulilima sisi pilipili. Kuna siku tunaenda shambani kama hivi, ni shamba letu au sio letu? Mbona tumepotea? Hiyo neema haikuwepo kwenye nini? Kwenye ukulima. Kumbe Mungu kuna neema yake ametuachia, hatutumii nguvu, hatu struggle, alafu vitu vinafanya nini? Vinasogea. Ninakuombea mwaka huu katika jina la Yesu, usiwepo sehemu ambayo neema yako haipo. Ukatumie nguvu zako kwenye sehemu sahihi. Ukatumie nguvu zako kwenye neema ambapo ipo. Wakati adui anaona ameshinda, upande wa Mungu. Uje, Mungu anajua kumchezesha shetani bila shetani kujua kwamba anachezeshwa na Mungu. Na hili somo nitakuja kufundisha namna ya kudeal na enemies wako. How to deal with your enemies. Mnikumbushe kabla mwaka hujaisha. Mungu anaweza akatumia mind ya shetani kukamilisha mipango yake. Shetani akijua anakamilisha nini? Mission yake. Alafu shetani anakuja kushtuka kwamba Mungu alikuwa ananichezea michezo bila mimi kujua kwamba Mungu ananichezea michezo. Kuna mfalme mmoja Mungu alitaka kumuondoa. Akawa anatafuta trick ya kumuondoa yule mfalme. Shetani akatokea, akamwambia Mungu, mimi nina mbinu. Akamwambia mbinu gani? Akasema nitaingia kwenye vinywa vya manabii, watamtabiria uongo. Wakimtabiria uongo atawasikiliza kwa sababu ni manabii. Alafu ataenda vitani atakufa. Angalia trick ya shetani. Hadi anamshawishi. When you know how to deal with your enemies, kuna vitu vingine utakuwa unaomba. Kuna vitu vingine utakuwa unaviangalia unasema okay, huyu ni Mungu anamchezesha shetani bila shetani kujua anachezeshwa. Uje Mungu akitaka kutoka kwenye kuondoka kwenye hiyo ofisi na umekasirika hutaki kuondoka, kutoka na Mungu anataka. Kuna mtu atainuka na utamwona kabisa ni pepo. Lakini it was designed, Mungu ameruhusu ili uachie hiyo nafasi uende kwenye kusudi ambalo Mungu analitaka. Kwa sababu Mungu ameongea nawe kwenye ndoto, amekuletea watumishi. Ukiangalia mazingira unasema mimi siachi hii kazi. Alafu Mungu akiangalia miaka mitatu kuna skendo itatokea, utafungwa maisha. Mungu anakuepusha na skendo ya miaka mitatu. Lakini kila anapoongea na wewe utoke utaki. Anachokifanya kwa sababu anakupenda, kuna pepo litatumika juu ya mtu kukuondoa wewe. Sikiza. Mungu anamwangalia Yefta, anamwona ni shujaa. Lakini Yefta alipo ushujaa wake hautambuliki. Mungu akasema haiwezekani. Huyu Yefta nisipokuwa makini, ninamtaka kuja kuwa muamuzi mmojawapo wa Israeli. Ninataka kuja kuwa kama mfalme. Waamuzi walikuwa kama wafalme, walikuwa wanaamua kwa ajili ya nchi. Lakini Yefta ana ukuu wa kuwa rais, kuwa mfalme, lakini anatumika kama kamanda. Na ni kwa sababu yupo kwenye mazingira ya kwao, anashindwa kutoka mikononi mwa baba yake. Kwa hiyo ana ushujaa, lakini ushujaa wake kwa sababu ya mazingira, ushujaa wake hauwezi kujulikana Tanzania nzima. Ushujaa wake unaishia Dodoma. Huyu mtu lazima nimuondoe Dodoma ili aende Mwanza. Akienda Mwanza, Ushujaa wake utaanza kujulikana Tanzania nzima, alafu nitaweza kumuinua. Wewe ukiambiwa kwenda Mwanza unaona unaondoka mbali na familia yako. Ukiambiwa nenda Mwanza unaona nitaachaje biashara, nitaachaje kanisa langu, nitaachaje mume wangu, nitaachaje familia yangu. Unawaza vitu vya mzee Gilead, huwazi vitu vya kuja kuwa mfalme wa Israeli. Wakati unawaza kuangalia biashara yako moja hapa Dodoma utaiendeshaje, Mungu hakuoni wewe kuwa mfanyabiashara mmoja hapa Dodoma. Mungu anakuona kuwa mmiliki wa viwanda hapa Tanzania. Lakini hiyo picha iko ndani yako, lakini hujui namna gani itatoka kuwa hapa nje. Ngoja nikwambie, kidogo ulichokuwa nacho kinaonyesha ukubwa ambao Mungu anataka uende. Halo? Ndio maana usidharau kidogo ulichokuwa nacho. Anasema hivi, ukiwa mwaminifu katika kidogo, nitafanya nini? Nitakuongeza katika kikubwa. Kwenye kidogo ambacho Mungu amekupa, umekuwa mwaminifu nacho. Mungu amekupa kamshahara ka 500,000. Umekuwa mwaminifu kwa Mungu na mshahara wako 500,000 kabla ya kuongeza milioni 5. Ndio wa kwanza ukipata 500,000, kwa Mungu umemsahau. Unawaza ada za nani? Za watoto. Ukitoka unawaza familia, Mungu umemsahau. Umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye nini? Kidogo. Mungu anaangalia. Akimwangalia Yefta, amempa ukuu ndani yake, shujaa. Lakini Yefta anahangaika na wadogo zake kupigizana kelele. Hawezi, huwezi kuwa mfalme alafu unakimbizana na wadogo zako ndani ya nyumba. Mnang'ang'ania nyumba ya urithi ya baba yako, alafu uje kuwa mfalme wa Israeli. Mungu anamuona kabisa, sina muamuzi mwingine kwa kipindi hiki ila ni Yefta peke yake. Mungu akiangalia Tanzania, sina mtu mwingine atakayeleta heshima ya elimu hapa Tanzania kuliko wewe mwalimu. Lakini kila siku unaviangalia vitu vidogo vidogo, unashindana na tuition, unapigizana kelele kwenye vitu vidogo. Wakati Mungu anakuangalia anataka uje kuwa waziri wa elimu utakayebadilisha mitaala hapa Tanzania. Mungu akikuangalia amekupa biashara ndogo. Focus yako isiwe tu kwenye wafanyabiashara waliokuzunguka. Focus yako angalie Mungu anataka kunipeleka wapi kwenye hiki kidogo ambacho amenipa. Wekeza nguvu yako yote, maarifa yako yote kwenye kidogo alichokuwa nacho alichokupa Mungu. Ukiwa mwaminifu namna hiyo, Mungu ana tabia ya kukuongeza katika ukubwa, katika ukubwa. Yefta aliposhindwa kutoka kwa babake, sikiza, Mungu aliweka, sio Mungu, adui akaja akaanza kuweka fitina kwa wadogo zake, wamdharau na wanamchukia kaka yao. Nilikuwa nasoma hadi nasisimuka. Nyinyi, huyu ni shujaa, anaitwa katika Gilead, hakuna shujaa kama Yefta. Nyie mnamfukuza, hamumtaki. Ukisoma kawaida unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini kiroho kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa. Wakati wao wanaziona mali, Mungu alikuwa anaona lazima nitengeneze njia ya Yefta kutoka kwenye mikono midhaifu aweze kwenda sehemu ambayo mimi nitapata utukufu. Mungu anaweza akasababisha ofisini peke yako ukachukiwa na kila mtu. Jua kwamba ni ishara Mungu kuna sehemu anataka kupeleka. Inawezekana Mungu hataki ufanye biashara, ikaingia hasara ambayo haijawahi kutokea kwenye biashara na ikapiga kwako tu. Jua kabisa kuna sauti Mungu anaongea na wewe, kuna kitu amekuandalia sehemu. Kuwa makini mwaka huu kuangalia neema yangu ipo kwenye nini. Usiende na mkumbo, nenda na neema inakuelekeza uende wapi. Kuna watu wakija ofisini kwangu nikiwaangalia hivi, Mungu ananiambia huyu ni mwanasiasa, na akichukua kadi atafika sehemu. Sasa ujue muda mwingine tunaongea kimasiala, naanza ese umechukua kadi? Kwa sababu siwezi kukulazimisha eh. Kaambia sasa umechukua kadi ya chama, msiniambie chama gani. Anasema baba, mimi sina interest na siasa. Basi unamwambia Mungu akubariki. Sasa utafanya nini? Mwingine anakuja anambia ase umefungua kampuni. Anambia baba da, ninajaribu lakini baba na uzito. Neema yako kuna sehemu ninaiona ipo. Alafu Ukiwa mwaminifu ukaanza katika huo udogo, kuna sehemu Mungu anakukimbiza. Mwaka huu Mungu akafungue macho na masikio yako ukaione neema yako. Mungu kama anakupenda kweli kweli, ataleta confusion hapo sehemu ambapo upo, na zikianza kuja njoo, nitakusaidia kuinterpret Mungu anamaanisha nini. Soma mstari wa 3. Biblia inasema ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze. Kumbe Yefta kufukuzwa. Yefta muda ulifika akawakimbia nduguze. Aliwaona na mimi nikiendelea kukaa nao nitakuwa loser. Nikiendelea kukaa nao na mimi nitapoteza. Nikiendelea kukaa nao na mimi nitakuwa maskini kama wao. Kuna muda ndugu zangu, wakimbie marafiki zako. Ukiona mwaka huu, mwaka jana hawajakupa namna yoyote ya kusogea, mwaka juzi the same, ni watu wale wale, lakini hauoni ukienda katika ukubwa wako. Mwaka huu wakimbie. Uje kuwakimbia marafiki zako sio dhambi. Kuna mtu mmoja alikuja ofisini kwangu akasema, da, baba, hii kampani yangu lakini siku nyingi. Da, yani kuanzia nakuwa hii kampani. Yani da, say. Lakini hiyo kampani akikaa nayo lazima amchiti mke wake. Nikamwambia sasa, kipi bora? Ndoa ife, umkasirishe Mungu au wapendezeshe marafiki zako? Kipi bora? Sema da, sema baba inabidi nijaribu. Sababu sio rahisi sasa. Au baba nikiwa naenda wakiwa naongea mimi navaa headphone. Kaambia sasa headphone ndugu yangu. Bado mazingira, spirit iko. Mungu akikupa neema, kimbia. Kimbia kwa nguvu zako zote. Yefta anawakimbia ndugu zake tena wadogo zake kwa sababu neema kuna sehemu inampeleka. Akajitenga nao. Anaposema akakimbia, akajitenga na ndugu zake. Akajitenga na maneno yanayomdefeat kila siku. Akajitenga na mazingira ambayo yanamsababishia ukuu wake usionekane. Mwaka huu weka plani yako, vitu gani unahitaji kujitenga navyo? Jitenge na pombe, jitenge na sigara, jitenge na ulevi, jitenge na makundi mabaya. Kuna magrupu ya WhatsApp ambayo hayana faida kwako, jitenge nayo. Ujue kuna maamuzi ya kwako, alafu kuna sehemu ya Mungu. Kuna aina ya vikao sasa hivi sio lazima uende, jitenge navyo hivyo vikao. Okay. Kuna aina ya makanisa usiende, kama hayana neema yako usiende. Kwani upoteze muda? Hata hapa ukiona sio neema yako jitenge, kwa sababu unapoteza muda. Unajua sio kila mchungaji ana chakula chako, sio kanisa lina chakula chako. Halo? Hata nihubiri vipi siwezi kuwa na Dodoma yote, ni uongo. Kila mtu Mungu amempa watu wake. Hata kipindi cha Yesu, Yesu hakuwa na watu wote. Alikuwa na watu wachache ambao walikuwa na chakula chake. Alipotoka wengine mitume wakatumika, na mitume wakaenda. Na mitume wakwenda, ndio maana Paulo anasema kuna wa Apollo na kuna wa Paulo. Lakini wote wanafanya kazi katika shamba la Bwana. Sio kila sehemu. Mwaka jana kila mkutano upo, kila semina upo, kila kwenye nyumba ya maombi upo. Ndugu yangu, hebu kuwa na kiasi. Yaani kuna mtu sasa hivi tukimaliza ibada saa 10 ana ibada nyingine. Saa 1 usiku ana ibada nyingine. Saa 6 anamkesha. Alafu saa 9 anaamka kwa Daddy John. Tafuta sehemu, jitenge. Sema hapa nitakula, hapa nitashiba, hapa nitakuwa. Hebu mwaka huu weka hiyo plani yako. Sema katika masuala ya kiroho nitajitenga, sitakuwa na kula kula tu ovyo, kwa sababu kuna athari ya kula kula ovyo. Hello? Na mimi niko muwazi. Ukiona hii sehemu sio sehemu ya chakula chako, Jitenge nayo. Katafute sehemu ambapo utakula, utashiba, utakuwa, kwa ajili ya matokeo yako ya kiroho ya baadaye. Usije ukawa una utapia mlo, una vyakula vingi. Yaani kuna mtu ana diary fulani, apostle fulani, pastor fulani, pastor fulani, au ana page kwenye diary yake moja, ana page kazigawa page 10 10. Hapo amezibana tap. Ukiangalia kikaratasi kimeandikwa Pastor Godfrey, pap apostle, pap nabii. Mungu atusaidie. Biblia inasema hivi, akakaa katika nchi ya Tobu. Yefta akakimbia. Alafu Yefta ni shujaa. Alafu akaenda katika nchi ya Tobu. Imeelezea Tobu, inasema hivi, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inawaita vain men, watu watupu, watu wasiofaa, nchi ya watu wadhaifu. Yaani shujaa wa nchi ana marafiki mashujaa wengi, lakini hakimbilii kwa mashujaa wenzake, anakimbilia sehemu ya watu wadhaifu inaitwa Tobu, sehemu tupu ambapo kwa mazingira ya kawaida haiwezi kumsababishia Yefta akaonekana ushujaa wake. Ndio maana anasema mtu mwenye neema mpe muda tu. Yaani mpe muda tu. Neema haijifichi. Mtu mwenye neema haogopi mazingira. Yatasemaje? Mdada mwenye neema anaweza akamwona mkaka ambaye hana kazi sasa hivi akasema huyu ndo mume wangu. Akasema huyu kaka, ngoja nipeni miaka 5 tu. Huyu kaka sio huyu. Ni kwa sababu gani? Ndani yake nuru yake inaweza ikaondoa giza la aina yoyote. Ubaya wa walokole, hold on. Ubaya wa walokole, hatuna imani na nuru ambazo zinawaka ndani yetu. Walokole ndio wanaongoza kuogopa kukaa baa, kunywa, kula chakula baa. Uongo? Walokole wanaogopa kukaa na wavuta bangi. Lakini una nuru wewe, lile ni giza. Nilitegemea nuru yako iangaze kwenye giza. Maana yake unaogopa nuru yako ni hafifu, ukikaa na lile giza, giza litazima nuru yako. Walokole kwenye harusi za pombe. Hii ni ngumu eh? Hauendi kwa sababu kuna pombe, au ukienda utakunywa pombe. Utashawishika. Unasikia? Ukianza kuona nuru yako inaliogopa giza, jua kwamba hauna nuru iliyo sahihi. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 2, kwa sitaki kuingia. Biblia inasema Mwanzo moja kama sio mstari wa 2 wa 3, anasema nayo nchi ilikuwa tupu tena ukiwa, na giza lilitanda juu ya uso wa nini? Hem, nisomee, mtu amepata. Umesoma mote. Inasema mstari ngapi? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Sikiza. Mungu anaumba dunia, lakini anaona kabisa kuna utupu, kuna giza. Lakini ndani ya giza kuna vilindi vya maji vimefunikwa na giza. Kwa hiyo ukienda kuangalia hauvioni vilindi vya maji, huoni chemchemu ya maji, utaliona giza. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yupo kwenye giza, kuna vilindi vya maji ndani yake vimefunikwa na lile giza.
Ukiweza kuliondoa lile giza, vilindi vya maji vitaanza kuchipuka. Maji yataanza kutoka, maji yataanza kuleta uzima, maji yataleta wokovu, maji yataanza kumsogeza sehemu. Lakini vilindi vya maji ndani yake vimefunikwa na giza. Mungu hakuliogopa giza. Katikati ya giza Mungu akaachilia roho wake. Nasema na roho wa Bwana, roho wa Mungu ikafanya nini? Ikatulia juu ya uso wa maji. Sio kwenye giza, ingawa giza lipo. Swala kujiuliza, giza lilipenyaje kwenye lile vilindi vya maji? Kumbe katika ulimwengu wa roho, Mungu wewe unavyoliona giza sivyo Mungu anavyoliona giza. Ndio maana Mungu anaweza kuiachilia neema katikati ya giza lako. Mungu anaweza kuachilia uchungaji katikati ya ulevu wako. Mungu anaweza kuachilia uchungaji katikati ya ukahaba wako. Mungu anaweza kumwachilia Yefta wakati ukiwa kahaba. Kwa sababu Mungu halioni giza kama sisi tunavyoliona giza. Nilitegemea kwa sababu kuna giza, Mungu asiruhusu roho yake akaenda wapi? Gizani. Hatafute sehemu isiyokuwa na giza. Biblia inasema roho ikaja ikatulia katika lile lile giza kwenye vilindi. Alafu Mungu akasema iwe nuru. Nuru haikutengenezwa sehemu nyingine, katikati ya giza nuru ikatokea. Alafu sioni ile nuru ikizimwa tena na lile giza. Katikati ya giza nuru ikatokea, kwa sababu roho ambaye yupo anatengeneza mwanga unaolikimbiza giza. Mimi nasema nileteni mlevi yoyote, sitamfukuza katika hili kanisa. Nileteni mzinzi aliyeshindikana, sitamfukuza katika hili kanisa, kwa sababu ninaiamini nuru inayoangaza ndani yangu. Giza ambalo liko ndani yake ni mawili, libadilike kuwa mwanga au likimbie. Hataki kubadilika, atakimbia tu, kwa sababu tuna maombi, tuna mifungo. Nitakubandikia mkono, utapata shida. Kwa hiyo utabadilika uwe nuru, ama useme hili kanisa siwezi kusali, ukimbie. Why are you afraid? Una nuru iliyoshiba. Kwa nini huwezi kukaa na baba yako kwa sababu anakunywa pombe? Anagiza, lakini Mungu ameiachilia roho wako ndani yako ikae katikati ya giza, na wajua kabisa kuna mlokole ameingia. Waseme, hey, kuna pastor ameingia jamani. Jamani, mtu acheni kunywa kwanza, pastor tuombee. That is light shining. Ukianza kuona unawatenga watu wa giza, nuru yako ujue kuna nuru hii, afulete mshumaa. Huu mshumaa ukiupitisha kwenye feni, unafanya nini? Lakini hii hata uongeze feni 1000 hauwezi kushindana na nguvu ya huu mwanga hapa. Manake kuna nguvu kubwa ambayo imetengeneza huu mwanga. Lete AC zote duniani, hii taa haizimiki. Lakini mwanga huo huo ukiwasha kwa kiberiti kwenye ushumaa hauhitaji feni 10,000. By the way, hata ile feni ina upepo mkali. Yule dani pale akipuliza imezimika. Ndivyo ulimwengu wa roho akikuangalia, unajiita mlokole lakini umeshindwa kusababisha nguvu iongezeke ndani yako. Unajiita Mkristo lakini akikuangalia ni mtupu. Na ndio maana wewe mwenyewe unajijua, ni mawazo yako yakwambia, nikikaa pale nitakunywa. Nikiambatana na fulani, dada fulani, yule dada alikuwaga ex wangu yule. Nikienda naye tu. Jua nuru ndani yako ni ya mshumaa, sio ya umeme. Kinachotakiwa uongeze nuru yako iwe ya umeme. Ukiwa na nuru ya umeme, mazingira hayakuogopeshi. Yesu akafika kwa kahaba yule Msamaria, anatembea na wanaume hawa watano. Yule mama alipomuona Yesu akajua Yesu wa sita huyo amejileta.
Umuone Yesu tena. Yesu ndo anachukua kiti kwenye kisima, anachukua anakaa pale, anaanza kumpigia. Sio mama alianza kupigia story, Yesu ndo anaanza kumpigisha story. Ambe oya, uko poa? Niko poa. Unataka nini? Mimi Msamaria, nyinyi Wayahudi, sisi hatuchangamani. Maneno mengi. Waume zako wako wapi? Ah, sina mume mimi. Ambe acha uongo wewe. Mbona ninamuona una mume? Hey, huyu baba vipi? Hey. Sema nipe maji ninywe. Sio, mimi nina maji ya kweli. Ukinywa haya maji hutosikia kiu tena. Kahaba anabadilishwa na mtu mwenye nuru. Sasa hivi ukiniona mtu anapita tu pale Ohio Street usiku, umemsimamisha kahaba unamhubiria, wakipita wapendwa, kesho matangazo. Kuna watu mmewafukuza watoto wenu kisa wanavaa vibaya mbele zenu, wanawatia nini? Aibu. Kuna nyumba Yesu akaingia, Mafarisayo sema, hey, angejua kama huyu kweli ni mwana wa Mungu, angejua huyo dada ni kahaba. Yesu akajua nia za nini? Akasema sikuja kwa ajili ya wazima. Nimekuja kwa ajili yao hawa. Mwaka huu sema kwa jina la Yesu, nuru yangu iongezeke nguvu. Hakuna giza litakalonishinda. Hakuna mazingira yatakayonishinda. Nuru yangu itakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimepewa na sadaka. Biblia inasema Yefta akakimbilia sehemu ya mabaradhuri. Sema baradhuri. Baradhuri ni watu wasiokuwa na maana, watu wasiokuwa na mwelekeo, watu walevi, watu wagomvi, watu wasiojua kesho yao, watu wasiojua wanahitajika kufanya nini. Ndipo alipoenda Yefta. Ni shujaa, alikuwa na marafiki wengi, lakini akaenda sehemu kame. Sikiza, kwenye ukame ndipo ambapo Mungu anataka uende ili nguvu yake iweze kuonekana kwako. Usifurahie kwenda kwa watu kuambatana nao ambao tayari wameshafanikiwa. Inawezekana wasimhubiri Mungu wako. Mungu muda mwingine anakuruhusu uingie sehemu uanze peke yako kwa kustruggle, ili ukitoka useme hivi, hakika bila yeye nisingeweza. Unaacha ndugu zako wote wana uwezo hawakusaidii. Sio kwamba hawakusaidii. Mungu anataka utukufu wake usiwe shared na watu wengine. Ukifanikiwa useme hakika kama sio Mungu, nisingeweza kutoboa. Hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka. Ubaya wetu tuko busy kutafuta connection za marafiki zetu. Nina mjomba wangu ni waziri, nina baba yangu mkubwa na kampuni hii. Ndugu yangu, utautafuta utukufu wake, sio utukufu wa Mungu. Yefta alitafuta sehemu ambapo akitoka aseme ni Mungu. Na muda mwingine Mungu anataka umjaribu kwa namna hiyo. Unasema Mungu kweli umeniondoa pale. Asa ninaanza hapa pakame. Katika ukame nataka patoke nini? Ngano. Mungu akamwambia Isaka usitoke Gerari. Kuna njaa iliingia katika ile nchi ya Kanaani, sehemu ambapo alikuwa Isaka inaitwa Gerari. Isaka akiangalia Misri anaona mafanikio, akataka kuondoka. Mungu akamfuata usiku akamwambia Isaka usiondoke Gerari, kaa hapo hapo pakame. Kuna njaa inaua watu. Mungu akasema hiyo njaa haitakumeza wewe, kaa hapo hapo kwenye ukame, kwa sababu kuna neema iko juu yako inasubiria muda tu iweze kutokea. Mwambie mwenzako ni swala la muda tu, neema yangu itatoa matokeo. Baada ya muda Isaka akaambiwa panda mbegu kwenye ukame. Akaweka mbegu moja, ikatoa, ikazaa, ikazaa, akawa tajiri katika nchi yote ya Gerari, sehemu ambapo ilikuwa ni kame. Tobu watu wao ni walevi. Yefta akasema ni swala la muda tu. Biblia inasema hivi, sio Yefta akaambatana nao, ila wale watu wa Tobu wakaambatana na Yefta. Maana yake neema ya Yefta ikaanza kuwavuta.
Alikuwa mlevi anaacha ulevi anakuwa kamanda. Alikuwa mwizi anaacha wizi anakuwa kamanda. Alikuwa kahaba anaacha ukahaba anakuwa kamanda. Jeshi la Yefta likaongezeka kutoka kwa watu waliokuwa wadhaifu. Mungu alinituma Dodoma, akasema, je, nitakuletea walevi, usiwafukuze, wafundishe neno langu, watakuwa makamanda wangu. Nitakuletea makahaba, usiwafukuze kama wengine. Nimekutengenezea Tobu Dodoma kwa sababu ninataka neema ambayo iko ndani yako ianze kuambukiza wengine. Katikati yako kuna manabii, katikati yako kuna wachungaji, katikati yako kuna wainjilisti, katikati yako kuna mitume, katikati yako kuna walimu, katikati yako kuna wafanyabiashara, katikati yako kuna wakurugenzi. Ila sasa hivi wanaonekana wadhaifu. Waambie ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Neema itaanza kuonekana. Mwaka 2024, neema tuliyotembelea nayo mwaka jana itaanza kusogea. Utaanza kusogea, utaanza kusogea. Watatuita, hatutakuwa wadhaifu tena, tutakuwa mashujaa mbele zao. Nikisikia shuhuda, mtu anasema nimepata kazi, nimechumbiwa, nimefanya hivi, ndani yangu ninasema Mungu, asante kwa sababu unalithibitisha neno lako. Miaka michache nyuma hao watu walikuwa wanalia ni wadhaifu, ila sasa hivi udhaifu unaanza kuondoka ndani yao. Udhaifu unaanza kuondoka ndani yao. Ni kwa sababu kuna neema ambayo Mungu ameiachia kwa Yefta kuwavuta watu wadhaifu wawe makamanda kama yeye. Kuna neema ambayo Mungu ameiachia juu yetu kama kanisa. Hii sio neema ya kwangu mimi na familia yangu, ni neema kwa ajili yako. Ni neema kwa ajili yako. Kwenye kila sehemu ambapo upo, Mungu ameiachilia hii neema. Na nataka nikwambie kwa mwaka huu, leo andika, leo iandike kwamba kuna neema ndani yangu nitatembea nayo mwaka huu. Kuna neema ya biashara nitatembea nayo. Kuna neema ya kazi nitatembea nayo. Kuna neema ya ndoa nitatembea nayo. Kuna neema ya afya nitatembea nayo. Kuna neema ya uinjilisti nitatembea nayo. Kuna neema ya utumishi nitatembea nayo, kwa sababu Mungu ameiachilia hii neema. Kuna watu mliletwa Dodoma, mmelaani mpaka mabosi zenu. Ngoja nikwambie, ulikuwa ni mpango wa Mungu sahihi wewe uje katika huu mji. Huu mji unaonekana ni mkame, lakini ngoja nikwambie, Mungu atakutajirisha katika huu mji. Katika huu mji, nataka nikwambie, wewe ambaye umetoka mkoa ambao umetoka, umeacha vitu vyote, ngoja nikwambie, Mungu alikuwa anakuondoa katika nyumba ya Wagileadi. Mungu alikuwa anakuleta Tobu. Na hapa Tobu utavuna, utapanda, utavuna, kwa sababu neema ya Mungu ipo kukutambulisha katika huu mji. It wasn't easy. Niache vitu vyangu. Mote anajua. Anajua. Huyu ni kakaangu. Anajua. It wasn't easy. It wasn't easy. Hata kuja hapa nilikuwa najishauri, Mungu naenda kweli. And then it came a picture kwenye ule ukubwa ambao Mungu akanionyesha. Akaniambia ukitii, unaona hawa watu, hawa nitakuletea. Hawa watu nitakuletea. Ukitii Godfrey, nenda Tobu Dodoma. Panaonekana kweli huna connection, huna watu, huna mtu anayekujua. Lakini after few years you will start seeing people coming. Utaanza kuona watu wanatoka huko waliofukuzwa, wadhaifu wanakuja, wanafunguliwa, wanasimama, wanasema tuondoke, tutaambatana na Yefta. Tutaambatana na Yefta. Tutaambatana na Yefta. Walikuwa hawawezi kuomba, watafunguliwa nguvu za giza, wataanza kuomba, wataanza kufunga, wataanza kusukuma injili. Itabadilika tu ukiamini. Biblia yangu inaniambia wakatoka kwenda pamoja naye. Yefta akaanza kufanya vitu ambavyo alitakiwa kufanya Gilead. Yefta akiwa akiingia kwenye vita na watu wale wale waliokuwa wanaonekana dhaifu. Sasa udhaifu wa wale watu haupo kwenye muonekano. Walikuwa wakisogea na Yefta, wanamuona Yefta ni shujaa, lakini wote wanasema kwa sababu wanajua historia zao za jana kwamba ni walemavu, ni wadhaifu, ni walevi. Wao wanapicha kwamba hawa ni walevi. Wanashindwa kujua kwamba Yefta kwa neema yake Amewabadilisha, sio walevi tena. Wakiingia kwenye vita, Yefta anawatandika. Wakiingia kwenye biashara, walikuwa wameshakuzoea kuwa ni mdhaifu. Wanashangaa kumbe umeambatana na mwenye neema. Kuna neema imeingia ndani yako, utawatandika kwenye biashara. Wanashindana nayo kwenye kazi, wanasema ngoja tutumie uchawi. Wanashangaa kwamba kuna neema iko ndani yako ya kuweza kuwadefeat wao. Sifa za Yefta zikafika mpaka kwao Gileadi. Alafu Mungu akataka kumrudisha kwa heshima kwenye nchi ambayo alifukuzwa. Hey. Kuna muda Mungu anakuondoa hapo. Wanakucheka, wewe tunza vicheko vyao. Wanakutukana, tunza matusi yao. Sorry. Wanakutemea mate, tunza mate yao, usiwarudishie. Mungu atakupeleka tobu, utakuwa mkubwa. Wale wale wataanza kukutafuta tena. Wale wale. Biblia inasema hivi, wana wa Amoni, si ndio inaposema? Mstari wa 4. Wana wa Amoni wakainua vita juu ya Israeli. Imagine. Sio kwa Wagileadi tu. Sasa hivi ni nchi nzima, sio kitongoji. Si alifukuzwa na Wagileadi, si ndio? Hakufukuzwa na Israeli. Wana wa Amoni hawakwenda kwa Wagileadi, walikwenda kwenye nchi nzima ya Israeli. Wanamtafuta shujaa hawampati, lakini wanamsikia kuna mwamba tulimfukuzaga. Hey, hey. Anaitwa nani? Yefta. Huyo mwamba kwenye vita usipigane naye, lazima akuondoe. Yesu anarudi anasema, si mlinifukuza kwa sababu mimi ni mwana wa nini? Wa kahaba. Si mlinifukuza, si mlinidharau kwa sababu baba yangu ni mlevi. Si mlinidharau kwa sababu nilikuwa ninavuta bangi. Si mlinifukuza kwenye kanisa lenu? Kwa sababu nilikuwa mlevi. Si mlinifukuza? Yefta anawaambia, si mlinifukuza? Hawana majibu ya kumwambia. Muda mwingine Mungu anatengenezaga visa ili ukakutane na watu wenye neema ili uweze kukua. Nataka nikwambie, usimlipizie mtu mabaya. Chochote kinachotokea ni Mungu amesababisha kitokee ili uweze kukua katika neema ambayo iko ndani yako. Yeyote ambayo unapitia, usiwachukie watu, wametumika tu ili uweze kufikia kwenye kusudi la Mungu. Yefta akawaambia, mtanipa nini nyinyi? Nakuja kupigana, narudi kwenu. Mtanipa nini? Mlinifukuza. Mtanipa nini? Kuna muda Mungu anakuambia ondoka, ili ukija kunegotiate una negotiate katika higher level. Walikuwa wanakulipa milioni 1, alafu akakufukuza, wanashangaa unatengeneza milioni 10. Unajua akija kunegotiate na wewe, unaambia sikiza nikwambie, mna milioni 30 hapo? Niweze kurudi? Sasa milioni 30 tunaitoa wapi? Anasema basi, huna maneno mengi, una maneno mawili tu. Mna milioni 30? Basi. Simu zao unasema ukipokea simu uambie hello, unaweka tu hapo. Milioni 30. Sina, queen, weka pembeni. Mwisho atakwambia hivi, njoo usaini nini? Contract. Ukiingia pale unaingia na watu wako wa tobu. Naambia hawa ndio walionipa heshima. Sikiza nikwambie, utakaoambatana nao usije ukawadharau, usije ukawaacha. Mungu atakuinulia watu kuanzia leo ambao mtashirikiana, utasogea. Mungu akikusogeza usiwasahau hao watu. Usiwasahau, usiwasahau. Watu uliokesha nao pamoja wakati umefukuzwa, watu ulioomba nao pamoja, watu uliofunga nao pamoja wakuombea upate tena kazi. Ukipata kazi, hata kama wao hawajapata kazi, usiwakimbie. Tuna tabia ya kubadilishaga kampani kutokana na status. Usibadilishe kampani yako ambayo Mungu alikuletea wakakusogeza sehemu. Ninarudia tena, ninamaanisha kuna sehemu watu wanashindwa kusogea, sio kwa sababu Mungu hajafungua milango kwao, ni kwa sababu Mungu watu waliowainua nao wameshindwa kukaa naye, wameondoka. Wale watu wana neema ya kukuombea wewe kila siku uweze kusimama na kusogea. Usiwasahau hao watu. Usiwasahau hao watu. Usiwasahau. Ninajua utawasahau. Ninarudia tena, usiwasahau. Aliporudi Israeli hakurudi peke yake, alirudi na watu wake wa Tobu ambao ni jeshi. Alafu akafika, hakuchukua wana Israeli kwenda kupigana naye. Biblia inasema akawafuata wana wa Amoni, akawapa ujumbe wa mara kwanza, mara pili, mara tatu, akakataa. Biblia inasema Yefta akapita katikati yao akawatandika. Alafu alipomaliza narudi, kuna kabila linaitwa Ephraim ikainuka akasema, nani aliyekutuma kwenda kupigana peke yako bila sisi? Kwa sababu hakuhitaji msaada wao.
Alienda na watu wale wale wadhaifu wa Tobu, alienda kushindana vita akashinda. Mungu atakuinulia watu. Mungu atakuinulia jeshi. Mungu atakuinulia waombaji. Mungu atakuinulia watu ambao mtafunga pamoja. Mungu atakuinulia watu ambao watapeka CV yako. Mungu atakuinulia watu wa sehemu mbalimbali. Usiwasahau hao watu. Neema ya Bwana ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono ya o neema ya Bwana,
Neema ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Bwana, ninakusifu na kushukuru na kuinulia
kuinulia mikono ya
mikono yangu, mikono yangu nainua juu. Oh, mikono yangu nainua juu. Nakushukuru Yesu, nakuinulia mikono yangu juu. Come on, sema neema ya Mungu ni kubwa mno, na inauisha roho yangu.
hey! Rapaya
Ninakusifu Bwana, nakushukuru Yesu, nakuinulia mikono yangu Bwana, inulia mikono yangu Bwana,
na kuinulia mikono yangu juu.
mikono yangu
Worship him, worship him.
nainua juu, mikono yangu Yesu nainua juu, ninakusifu wa Yesu Shalabalesi amane. Nakuinulia mikono yangu Bwana, nakuinulia mikono yangu Yesu. Inua tu mikono yako kwa Bwana tena, mikono yangu
Mikono yangu nainua juu.
Yesu Bwana, wa Yesu, mikono yangu
Worship him, worship him.
nainua juu.
Kuna neema inatakiwa ije.
Ayabalesi amanena,
Hiyo neema uondoke nayo leo.
nakushukuru Bwana, nakuinulia mikono yangu Bwana, mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu Yesu, tena mikono yangu nainua juu, mikono yangu yanainua
Fungua kinywa chako mwambie Baba, nahitaji neema. Nahitaji neema mwaka huu. Nahitaji neema mwaka huu. Nahitaji kutembea na neema. Nahitaji kutembea na neema. Neema ya kuleta matokeo, neema ya kuvuta watu, neema ya kubadilisha watu, neema ya kufukuza giza. Nahitaji kutembea nayo. Nahitaji kutembea nayo. Nisiwe mkame, nisiwe mtupu. Neema ya kunitofautisha, neema ya kunisogeza, neema ya kunitambulisha, neema ya kibali, neema ya kibali. Nitembee nayo, nitembee nayo, nitembee nayo, nitembee nayo, nitembee nayo, nitembee nayo.
Nilipewa
Kwenye eneo ambalo umeitiwa, tembea na hii neema. Unapofungua kinywa chako, hii neema inashuka kwenye eneo ambalo umeitiwa. Kama ni injinia, kuna neema kwenye injinia. Kama ni mfanyabiashara, kuna neema kwenye biashara. Kama ni mwalimu, kuna neema kwenye ualimu. Kama ni mtumishi, kuna neema kwenye utumishi. Kama ni mwimbaji, kuna neema kwenye uimbaji. Kama ni mfanyakazi wa serikalini, kuna neema. Kuna neema ya kutembea nayo. Wamwambie Baba, nahitaji neema. Nahitaji neema. Nisitoke vivi, nitoke na hii neema. Nitembee na hii neema. Katika huu mwaka nitembee na hii neema. Katika huu mwaka nitembee na hii neema. Katika huu mwaka nitembee na hii neema. Leo ikiwa ni Januari, leo ikiwa ni Januari, nitembee, nitembee, nitembee. Hatua zangu zijae neema, mikono yangu ijae neema, kinywa changu kikijae neema, maneno yangu yajae neema. Oh neema, oh neema. Yeah. Una neema kutembea nayo. Huu mwezi una neema kutembea nayo. La ba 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 ba. Yesheka ya mama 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 mama. Edo bakia badaya mando. Rama mama mama mama. Una neema ya kutambulishwa. Una neema ya kutambulishwa. Una neema ya kutambulishwa. Una neema kuingia kwenye ndoa mwaka huu. Una neema kuingia kwenye ndoa mwaka huu. Una neema kuanza biashara mwaka huu. Aya baba baba baba. Kuna neema ya ongezeko. Kuna neema ya ongezeko. I feel the presence. Kuna neema ya ongezeko upande huu. Kuna neema ya ongezeko. Kuna neema ya ongezeko kwa unachokifanya. Kwenye hiyo neema. Kwenye hiyo neema. Kuna watu mtabadilishiwa kazi. Kuna watu mtabadilishiwa vituo na utapelekwa sehemu kame. Usiache kwenda. Mungu amekuandalia watu. Mungu amekuandalia watu. Wewe tii hiyo sauti. Huko ni tobo, lakini Mungu anakuinulia watu. Mungu anakuinulia watu. Katika huo ukame kuna watu watasimama na wewe. Aya baba baba baba. Le mama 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 mama. Ekaya bashetea. Liba konda ya mando. Ela mashetea. Unatofautishwa mwaka huu. Unatofautishwa mwaka huu. Biashara yako inatofautishwa. Kazi yako inatofautishwa. Kwa sababu wewe ni mwenye neema. Wewe ni mwenye neema. Wewe ni mwenye neema. Wewe ni mwenye neema. Afya yako inabadilishwa. Madeni yanaondolewa. Madeni yanaondolewa. Kudhulumiwa kunaondolewa. Kwa sababu wewe ni mwenye neema. Ea mama mash. Ekatoya baba babash. E rima mamanda. Elapakaya. In Jesus' mighty name, I decree and declare, neema ya Mungu haitaondoka na wewe katika huu mwaka. I decree and declare, watu watakuja kwako.
Mataifa watakutafuta, marafiki zako watakutafuta. Nuru ya Bwana haitapungua kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu haitapungua kwenye maisha yako. Utatembea hatua kubwa, hautapiga hatua ndogo. Hatua kubwa, sio hatua ndogo. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako. Hii neema haitazimika. Hii neema haitakuacha, itatembea na wewe. Atakayekuja na giza atabadilishwa na neema yako. Atakayekuja na giza ataondoka kwa neema yako. Atakayekuja na mabaya yatashindwa chini yako. Hii neema ninaiachilia katika paji lako la uso. Kibali cha Bwana kiende pamoja na wewe. Favor ya Mungu iende pamoja na wewe. Utembee na hii favor. Utembee na hii favor. Favor ya Mungu hainunuliwe. Neema ya Mungu hainunuliwe. Tumepewa bure, tutatoa bure. Kuna watu mtabadilishiwa ofisi ninapoongea, usiresign. Kuna watu mtabadilishiwa vituo vyenu vya kazi, na ninaongea kabla ya mwezi wa 3. Kuna watu mtapata transfer kwenye maofisi yenu, msiache, nendeni. Kuna watu mtapelekwa sehemu wakijua wanaenda kuwadidimiza, kuwaua, kuwazima, lakini ndipo Mungu ametengeneza uweze kuinuka kwa kiwango cha juu, kwa sababu Mungu ameruhusu hilo ili uweze kusogea. Kuna watu biashara zenu mtaona kama zinaanguka, sio anguko, ni Mungu anatengeneza mazingira ubaki peke yako kwa ajili ya utukufu wake. Usiache kufanya unachokifanya, kwa sababu neema ya Bwana imeachiliwa juu yako. Neema yake ipo kwa ajili yako. Watashindana kukuletea magonjwa, watashindana kukuloga, watashindana kufanya kila fitina. Usisikilize fitina zao, usiusikilize ugonjwa. Focus kwenye kitu ambacho Mungu amekukusudia. Huu ni mwaka ambao kutakuwa kuna shifting changes. Ninazungumzia vitu vinavyoonekana. Ninazungumzia vitu vinavyoonekana huu mwaka. Na Mungu amekuchagua wewe katika familia yenu kuwa mwenye neema. Wewe ndiye utakayebadilisha familia yenu. Wewe ndiye utakayeleta jina la familia yenu. Wewe ndiye utakayekuwa nyota kwenye familia yenu. Hii neema iende na wewe. Hii neema ikakufunike. Hii neema ikakuangazie kwa jina la Yesu.